Al-Lahji rahimahullah amesalisha msikiti wake maghrib na isha, akasalisha fajiri. Tumeelewana? Barabarani wanafika wameshatoka alfajiri, muda wa saa 3 ya asubuhi, shekhe yuko salama, anangojewa muhadhara imetangaziwa. Tumeelewana? Mihadharat, si hata muhadhara moja ya maghrib na isha na kesho yake na khutba ya Jumaa, mihadharat. Shekhe alikuwa na schedule ya mihadhara, mgeni host anatarajiwa mihadharat na khutab. Tumeelewana? Na kalimat anatarajiwa. Watu wametoka salama, wamewaaga, wale wengine wanamuexpect barabarani, gari inakosa mwelekeo. Mke wake anaambia mume wake, shekhe, kuwa makini, msalie Mtume. Naam, shekhe ni mtu wa aqida, anaambia mke wake, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Sisi tunakumbuka hiyo kitu shekhe. Wewe uko na bibi yako na watoto wanapiga makelele, gari inakosa mwelekeo, accident unaiona hii, mke anamwambia salia Mtume, sali ala nabi. Shekhe anamrekebisha, hiyo sio mahali ya kumsalia Mtume. Sasa hiyo utakana ukufe na tauhid, man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah, la ilaha illa dakhala janna. Shekhe anamwambia sema la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Nina. Gari inapata ajali, shekhe ana bleed, ana overbleed. Tumeelewana? Mke wake na watoto wanalia, anamwangalia mke wake, anamwambia subiri, subiri, mke wangu subiri, wahtasibi, natarajia malipo kwa Allah. Watoto wanalia baba baba, anamwambia subiru wahtasibu, watoto wangu subirini. Tumeelewana? Na subirini, namtarajia malipo kwa Allah subhana, kwa hiyo msiba ambayo imewapata. Mtu anajifahamu hali yake hii, aamke anaona vile yako. Tumeelewana? Ni damu tupu, oh, anajua tu utakufa. Sasa ni kuwasubirisha mke wake na watoto wake, hapigi nduru, oi, mimi nimekufa. Anaambia subirini. Na sasa ikhwani, huwezi jua, unatoka asubuhi ukafa. Hii maplani mingi tunapanga miaka ngapi na ngapi, hatujui. Za Allah ni mengi.